Mmoja, unaweka X. Hawako kwa imani ya Yesu. Unaona huyu? Kwa hiyo hicho ni kipengele cha kwanza cha kujua watu wa Mungu, imani ya Yesu. Na Yesu alitoa hiyo imani wapi? Alitoa katika Biblia. Mfano, mwalimu wangu,
Naam.
Wayahudi leo wanaotunza Sabato wanaamini nini?
Mungu ni mmoja kabisa.
Wanaamini, si ndio? Na Makorino wanaamini?
Hawaamini.
Hapana. Kwa hiyo tumeondoa Wakorino, sasa tunabaki na Wayahudi.
Wayahudi.
Imani ya Yesu ndio wanatunza Sabato, lakini tunaangalia imani ya nani?
Imani ya Yesu.
Imani ya Yesu ndio tunaangalia. Sasa tupige hatua. Wanabatizwa kwa maji mengi, si ndio?
Naam.
Na wanakula Pasaka, si ndio?
Kabisa.
Mrudishie tumuulize swali.
Uliza mwalimu.
Hiyo makanisa ya Sabato hiyo ingine, hebu nitajie ingine kando na Makorino, hiyo ingine.
Tuko na Wakorino, tuko na Waadventista, tuko na New Jerusalem, tuko na wa New Jerusalem pale ile ya wako wengi kabisa mwalimu.
Waadventista na wajua. Asante. Kwa hivyo imani ya Yesu ndiyo ya kwanza, sawa?
Sawa.
Ya pili, mpatie nikuonyeshe. Timotheo wa kwanza 3:15.
Timotheo wa kwanza inasema hivi:
3:15. Twende.
Lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasayo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai,
Nikikawia iliyo aliye, utaijuaje?
nguzo na msingi wa kweli,
Iko na nguzo na msingi wa.
wa kweli
Tukipata uongo
si yake.
haiwezi kuwa yake. Tuko pamoja?
Naam,
Kwa hivyo kando na wanaamini Mungu ni mmoja, pia hilo kanisa ni nguzo na msingi wa kweli.
na msingi wa kweli
Maanake mafundisho yao yote lazima ipatikane wapi?
ndani ya Biblia
Ndani ya Biblia. Isipopatikana hapo haiwezi kuwa kanisa la Mungu. Mfano, umetaja kanisa lingine gani yenye unaenda Jumamosi? Taja moja.
Wako wengi mwalimu. Nimetaja Adventista
Si ndio hao?
ndio mmoja wao
Patie usikie. Yeremia 4:21. Mfano, sina kutolea mfano tu.
Kabisa.
Sawa, anaenda Jumamosi sawa. Lakini mfano tunaangalia imani ya Yesu, tunaangalia ukweli wa Biblia. Wamekubali ukweli wa Biblia, basi soma usikie.
Inasema hivi: nione bendera hata lini na kusikia sauti ya tarumbeta?
Nini? Niione bendera hata lini? Kwa hivyo Salvation Army na Waadventista wa Sabato wako na matching mabendera. Endelea.
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, wala hawana ufahamu.
Ni machizi. Mpatie maiki. Kanisa la Mungu inaweza kuwa na machizi.
bado.
Basi si tumefanya elimination method, si tunatoa, si ndio?
Tunatoa mwalimu
Maana tunaangalia ukweli wa Biblia kama wako nayo. Kanisa ipimwi na watu na Jumamosi peke yake, Sabato inapimwa na ukweli wote wa Biblia. Maana wengine wanaweza kuwa wanakamata hii na wanaacha hii, wanaacha hii na wanakamata hii. Kwa hiyo tunatafuta kanisa la Mungu ambalo linakubali ukweli wote wa Biblia, ndio itakuwa kanisa la Mungu, sawa?
wa Biblia. Sawa mwalimu.
Nikuonyeshe ingine, tubaki kwa Wakorino kidogo, sawa?
Aha.
Si wanafunga vilemba?
Kabisa.
Patie usikie. 21:26 Ezekieli, anza huko nyuma.
Ezekieli 21:26 inasema hivi: Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba, kiondoe kilemba, kiondoe kilemba, ivue taji.
26. Twende. Bwana alikuwa amesema hivi. Ati maliza, mpe mic. Wakorino si wanatunza Sabato na wanavaa kilemba.
Kabisa. Kabisa.
Wanaweza kuwa kanisa ya Mungu.
Wameomba wavue katika maandiko.
Na wakiomba, wakati wanaomba, wanaomba na hizo vilemba.
Wanaomba nazo.
Na wale wanahubiri pale mbele, wanahubiri wakiwa na vilemba.
Wanahubiri nazo pa.
Patie usikie. Wakorintho wa kwanza 11:4. Unaona tunafanya elimination. Kwa hivyo hizo si makanisa za Mungu.
Inasema hivi, kila mwanamume asalipo au anapohutubu na amefunika kichwa, iaibisha kichwa chake.
Twende. Kila mwanaume akiomba au anapohubiri amevaa kilemba, anaaibisha Yesu. Mpatie maiki. Huko kuna kanisa ya Mungu.
Kwa maandiko hapo hakuna.
Basi tumefanya elimination method. Taja ingine inaendaga Jumamosi.
Sasa mwalimu.
Kuna ingine mmebakisha kwanza.
Mwalimu.
Wewe unaenda gani?
Mwalimu. Nataka hapo umekuja vizuri sana mwalimu. Niko na swali tu nzuri tu. Nasema hivi mwalimu.
Ya mwisho ndio tuingie kwa somo. Na hatutoki hapo, tuko kwa somo ya kanisa.
Kabisa hii ni ya mwisho. Kabisa hapo hapo tu.
Uliza ya mwisho.
Nasema hivi.
Hii.
Mimi Nilikuwa Muadventista wa Sabato, sawa, na punde tu nikatereza mambo 1 2 3, sawa.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
Je, sasa hivi manake nimekufuatilia mwalimu, si hapa mara kwanza, nimekufuatia tukiwa pale Grogon, nimekufuatia.
Eh. Naam. Ah.
Subiri tu mwalimu, nataka uniambie jambo moja tu.
Nakupongeza tu.
Asante.
Dhambi yako ni mingi mbinguni, unajua. Endelea kutufuatilia.
Mwalimu usinihukumu manake.
Ndio asija unajua Mungu anarekodi hizo zote.
Asante.
Ameenda hii, akaenda hii.
Sasa je, mwalimu, manake hapa nilisikia mambo na ministry na kitu kingine ikanichanganya.
Ehe. Uliza swali.
Je, nifuate Waadventista wa Sabato ya kawaida ama je nifanyaje?
Eh. Ehe. Asante, mpe mic. Luka 4 anzia 16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu. Yesu aka kama aka
Akapewa kichuo cha nabii Isaya,
Yesu akapewa kitabu cha nabii Isaya. Alikuwa anafanya ibada na Wayahudi katika hekalu. Twende.
akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu,
Akafungua chuo. Nini? Yesu alikuwa anawahubiria Isaya 61 kwa hekalu. Hawa ni Wasabato. Twende.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena,
Kisha halafu nini? Halafu kwa hivyo Yesu anatangaza ya kwamba hapa kuna vipofu nataka waone te.
aone tena.
Mpatie kidogo. Katika makanisa saba, maana wewe ni Mwadventista. Kanisa la mwisho ambalo linajiitanisha na Wasabato ni gani?
Kanisa katika Biblia
Katika Biblia? Ephesus, Smyrna ni gani?
kanisa ya mwisho Laodikia.
Basi mpatie. Si unaona mpatie. Oh, umejibu.
Laodikia kanisa ya mwisho
Uko sawa, mpatie usikie. Si Yesu ameenda kwa hekalu mahali watu wanatunza Sabato, si ndio?
kabisa
Akawaambia nimetumwa hapa niwafungue watu macho, vipofu wapate kuona.
kuona.
Patie kwanza kuonyeshe mahali utaenda eh. Sasa hao vipofu wako wapi kwanza? Laodikia, sawa eh?
Naam.
3:14 kitabu cha Ufunuo chap chap ndio urudi Luka.
Inasema hivi, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika,
Ndio. Mungu alisema iandikwe, nao ni Waadventista wa Sabato ndio kuna ujumbe wa mwisho.
haya naye aliyoamini, shahidi aliye mwaminifu, huwa na kweli wa kuumba kwa Mungu, na yajua matendo yako,
Ehe. Twende. Soma. Twende. Ninajua matendo ya Waadventista wa Sabato Laodikia.
ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Kwanza si baridi na si moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Alafu
Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
nita twende. Endelea.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge, na mwenye mashaka, na masikini, na kipofu.
Wamesemaje? Ehe. Alafu sina haja ya kitu. Kwanza hawajui ni wanyonge, wako na mashaka, ni maskini. Haya, rudi Luka. Kumbe ni vipofu. Haya, Yesu akaenda kwa hekalu akakuta Wasabato wanaofundisha prophecy. Na Yesu anasema nimekuja kufungua vipofu macho. Sawa?
Kabisa.
Haya, soma tuone vile itaisha hiyo mahubiri.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Twende. Alafu maliza. Na huko Ufunuo 3 walisema ni matajiri.
ni matajiri,
Na Yesu anasema hapo ni nani?
ni wafungwa, ni vipofu,
Ni nani? Ni nani wengine?
ni maskini,
Ni maskini, lakini wao wanasema ni nani?
ni matajiri.
Endelea usikie.
Wafungwa kufunguliwa kwao
Wewe unajua Wasabato ndio wamepewa ujumbe wote dunia hii. The treasures of truth. Unajua ni wao wamepewa. Ndio wanasema sisi ni matajiri. Yesu anasema nyinyi ni maskini. Maana mmeachana na kweli. Twende.
na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Alafu twende. Alafu akafunga hicho kitabu.
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi akaketi.
Akarudishia church elder wa SDA akakaa.
Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi
Washiriki wote wa SDA pamoja na viongozi wa dini kaanza kumwangalia, na huyu ni nani?
wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo.
Nini?